Tutaandaa maji kwa ajili ya usafi wa vibao vyetu baadaye. Hii ni aina ya batiki ya kuprint, inaitwa batiki ya kuprint. Ukiwa unafanya kazi hii, unafanya kazi kwa kuipenda, kwa kuithamini. Batiki hii inahusisha vibao. Ni lazima uwe na kibao. Kibao ni lazima kabisa. Kibao hichi kinakuwa na maua mbalimbali. Kuna kibao kikubwa chenye ukubwa wa size ya A4. Kuna kibao cha kati ambacho kinabeba maua matatu hadi mawili na bei yake ni 10,000, 15,000 hadi 20. Tutakuwa na vitambaa vyetu. Vitambaa ndo hivi, unachagua tu kulingana na rangi gani ulionayo utumie kitambaa gani. Kama una rangi nyeusi, basi unaangalia hii rangi yangu nyeusi ina fiti wapi. Hiyo ndo rangi yetu tutakwenda kutumia siku hii ya leo, rangi nyeusi. Utachagua tu kitambaa ambacho kitafiti kwenye rangi nyeusi au kitakolea ambacho hakitafifia, tunatumia. Tutakuwa na squeegee. Hii inaitwa squeegee. Ni kitu au ni zana ya kupakia rangi katika kibao. Tutakuwa na gloves kwa ajili ya kulinda mikono yetu isichafuke au tusiweke uchafu uchafu kwenye batiki yetu tukiwa tunatengeneza. Gloves ni muhimu sana kwa kulinda mikono pia na kujali usafi. Okay, hapa kulingana na kitambaa tulichonacho tunaangalia tuweke ua gani sehemu gani, kwa sababu hichi kitambaa chetu ukikiangalia kina viboma na hivyo viboma ndio direction kubwa ya namna utakavyopaka rangi. Tunaangalia tutumie ua gani kwenye kibao. Unaona hapa unakuwa unapaka. Unapaka. Ukiwa unapaka rangi unazingatia usafi, kwa sababu kibao kinakuwa na maua mengine, usiangalie rangi ikaenda kwenye maua mengine.